Asante, asante, asante tena zaidi. Wakati huu tena tunakuja tupate kuzungumza kuhusu maneno mazuri matamu ambayo yanaonekana ndani ya Biblia, kitabu cha Mungu. Basi leo bila kupoteza muda tutaweza tukazungumzia kuhusu kitabu cha ajabu, kitabu cha ajabu, kitabu cha ajabu ambacho kimekuwa ni chenye kutumiwa katika dunia hii, katika sayari hii, katika watu mbalimbali, ambacho kinakuwa chenye kuzingatia mwongozo fulani katika maongozi fulani. Tunaona kuwa imani zote zilizomo duniani zimejengwa katika kuamini mwongozo au kitabu fulani. Msingi ya imani inahifadhiwa kwenye kitabu kinachoitwa, kwenye kitu kinachoitwa kitabu. Yaani katika sayari kama na hii ambamo mmejaa madini mbalimbali, ambamo mnakuwa watu wengi ambao ni tofauti kabisa, wanakuwa ni wenye kutumia kile ambacho tunaita kitabu, ambazo ndani yake zimeundwa imani mbalimbali na katika kuundwa kwa imani mbalimbali, yani madini mbalimbali, zinakuwa na mwongozo ambao unakuwa ni kitabu. Msingi ya imani ikiwa inahifadhiwa kwenye kitu kinachoitwa kitabu, yaani wakati mnapokuwa watu wenye kuamini na tukifahamu kuwa imani ni kile ambacho kinatoka ndani, inatoka katika kusikia, hapo kabisa ni kutoka katika kitabu ambacho kimetumiwa katika misingi mbalimbali za madini. Dunia yetu imejaa vitabu mbalimbali ambavyo vyote kwa pamoja vimeandikwa kumwongoza mwanadamu. Yaani vitabu ambavyo vimekwisha kuandikwa, vyote ambavyo vimeandikwa na madini mbalimbali, vimeandikwa na walimu mbalimbali ili wapate kuongoza, wapate kuangalia namna gani watakusanya watu na kuwatia katika mwongozo fulani kupitia kitabu tu kimbalimbali, kitabu mbalimbali. Hata dini zingi zimetunga vitabu vyao kama mwongozo halali kwa muumini wao. Yaani dini zile zote zimekwisha kuwa na vitabu, waandishi wameandika katika imani hii na hii na hii, ili wapate kuzingatia mwongozo katika uumini wao. Kisa ambacho ni cha Sam, acha niwazungumzie kuhusu mtule ambaye alikuwa ni jambazi. Alikutana na kitabu cha ajabu na kilichombadilisha maisha yake. Tufahamu kuwa Sam huyu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mvutaji wa sigara na mambo mengi kabisa alikuwa akiyafanya ambayo yalikuwa alikuwa ni mvuta sigara ambaye alikutana na kitabu ambacho ni cha ajabu ambacho kiliweza kikabadilisha maisha yake, na ilikuwa ni Biblia ambayo alikuwa akivutia ndani yake, akichukua karatasi juu ya karatasi akikatumia katika kuvuta, na alikuwa akisoma karatasi ambayo anataka atumie ili apate kuvuta. Yaani anakamata karatasi ndani ya Biblia, anaanza akasome, wakati atakapomaliza kusoma kisha anavuta sigara yake kupitia hiyo kitabu. Na kisha siku moja aliweza kufika kiwango amekamata karatasi ambao kalikuwa na ujumbe mkubwa ambao ulikuwa ni wenye kumwambia kuwa kuna mtu ambaye anampenda Na huyo mtu aliweza kumfia msalabani kwa sababu ya dhambi zake, na alipokuwa amepata hiyo, aliweza akafurahia sana kitabu, akakuwa na kiu ya kusoma hiyo kitabu kia ajabu, na alienda hata kwa mapasta ili apate kuomba kingine, na walimkabidhi ili apate kusoma. Na hii kitabu aliweza kasoma na wakampatia maelezo marefu mazuri ambayo anaweza kafahamu, na hivyo aliweza akabadilika na kubatizwa mara moja, sababu kitabu hiki kilikuwa ni kia ajabu, kiliweza kikabadilisha maisha yake, na mpaka sasa yeye hatumii tena tumbako. Sasa msikilizaji mpendwa, na pia niliweza nitaki nikuzungumzie kuhusu hiyo kitabu cha ajabu kilichombadilisha huyu jambazi Sam, ambaye kabisa katika maisha yake aliweza kumkabidhi Yesu Kristo ili apate kuyatawala. Basi kabla hatujaanza somo zetu, itatubidi tuanze na maombi. Tukiwa tayari katika mambo haya yote, tutaweza tukajinyenyekeza kwa ajili ya maombi. Asante. Heshimiwa Mfalme, Muumba wa mbingu na dunia, asante sababu unatupenda na umetufikisha kwa hizi nyakati tukiwa na amani inayotoka kwako. Endelea kuwa pamoja na muumini huu, msomaji wa Biblia huu, endelea kumbariki na kumtakasa. Tusamehe dhambi zetu na makosa yetu, na hii neno upate kutupatia Roho Mtakatifu wako apate kuja kutufundisha mengi zaidi, na hii Biblia ipate kuwa ganda ambayo itaweza kutufikisha katika ufalme wa mbinguni. Hiyo Biblia inakuwa ni mwongozo katika maisha yetu. Umetupatia ujumbe mzuri mtamu kabisa ambao inatubidi tuweze tukaufuata. Kubali humo mfuataji mpendwa, mfuataji mwaminifu apate kuyasikiliza maneno haya na kuyashika ili apate kuwa yake. Tunaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo, amina. Asante mpendwa msikilizaji, somo hizi nadhani zitakuwa ni nzuri kabisa endapo utazifuata na kuzipokea. Tumesema tunasoma juu ya kitabu kia ajabu ambacho tunakiita Biblia. Biblia ni kitabu cha ajabu, maana ndani yake kuna mkusanyiko wa vitabu 66, yaani 66 livres sont écrits dans cet livre. Vraiment, dans la Bible, il y a 66 livres, dont plus de 31 173 versets qui sont écrits dedans. E tukijua ya kuwa hiyo kitabu ambacho ni Biblia, vile ambavyo vimeandikwa na waandishi 40, yani 40 écrivains ont écrit la Bible. Pendant au moins plus de 1600 ans, karibu miaka 1600, kitabu yani Biblia kikienda kikiandikwa na watu 40. Ajabu, waandishi wake walikuwa wasomi na wasiosoma, wafalme, wakulima, wanasheria, wavuvi, makuhani, watoza ushuru, madaktari, makanta wa vita, makamanda wa vita, watumishi, wachungaji, wote wakiwa maskini au matajiri. Waliweza wakakiandika na kukisoma, na hao kabisa walikuwa ni watu ambao hawajasoma bado, na wengine walikuwa wamesoma. Kila mtu kwa kazi zake alikuwa amezifaa kabisa, na aliweza kahusika katika uandishi wa kitabu kia ajabu, yani Biblia. Yote ajabu kwa miaka yote 1600 miaka, wazo na mada zao ziliandikwa kama na mwandishi mmoja bila kupingana. Aha, unaona? Wakati Biblia hii iliweza ikaandikwa, tuweze tukafahamu kuwa kitabu yenyewe iliandikwa ile ya ajabu sana, ya ajabu. Mpendwa msikilizaji, najua utaweza ukafurahia mafundisho haya. Wote ambao walikuwa ni waandishi, kila mtu katika miaka yake waliweza wakaandika katika nchi mbalimbali, lakini ni kama Biblia iliandikwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na uwazo kabisa mmoja, kwa sababu maandishi yale ya ambayo ni Biblia, ukisoma kama vitabu vile vya Injili, hakuna hata mmoja ambaye anaweza kumpinga mwenzake. Wote walizungumza historia moja, waliweza kaleta mambo mazuri, mada mazuri katika maisha yetu, ambayo yanakuwa ni yenye kuzungumzia mambo mamoja na mambo mazuri yenye kuwa na lengo moja. Asante. Sasa tuweze tukasome kile ambacho ni kitabu cha Petro. Petro ule wa pili. Petro wa pili. Tutasoma lile fungu ambalo ni la kwanza. Petro wa kwanza. Msikilizaji, nadhani uko karibu na Biblia yako. Petro wa kwanza, Petro wa pili samahani, sura lile la kwanza kwa fungu lile la 21. 2 Pierre chapitre 1 au 21e verset, ambayo inasema, maana hakuna ujumbe wa kinabii unaotokana na matakwa ya binadamu, bali watu walitoa unabii wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Biblia inasema, tukiwa tunajiuliza, je, nani ndiye mmiliki wa Biblia? Qui est maintenant l'auteur de la Bible? Qui est l'auteur de la Bible? 2 Pierre chapitre 1 verset 21 nous dit que il n'y a pas quelqu'un qui a donné une prophétie qui soit venue de lui-même, mais cette prophétie que venue du Saint-Esprit, donc inspirée du Saint-Esprit. La prophétie qui a été donnée par le Saint-Esprit, guidée par le Saint-Esprit. C'est-à-dire, Biblia haikuletwa na mwanadamu, haikutungwa na mwanadamu. Biblia, yani kitabu ile ya ajabu, hakikutungwa na binadamu yeyote, bali walikuwa ni waandishi 40 wale ambao tumewataja, karibu 40 ambao walioandika Biblia na waliongozwa na Roho Mtakatifu. Si kusema kwamba maneno yote yaliyo ndani ya Biblia yalikuwa yametoka kwao wenyewe. Wao wenyewe hawana hata mamlaka ya kuandika Biblia. Mawazo yale yote yaliyo ndani ya Biblia, hakuna yule ambaye aliweza kasema tuweze tukatunga Biblia. Hapana. Biblia ilikuwa ni iliandikwa katika maongozi ya Roho Mtakatifu. Biblia, tuende tukaone namna gani iliweza ikavuviwa. Kitabu kile ambacho ni cha Timoteo, Timoteo ule wa pili, Timoteo wa pili, Timoteo wa pili, sura lile ambalo ni la 3, kwanza fungu lile la 16, fungu lile la 16. 2 Timothée chapitre 3 verset 16. Maandiko yote matakatifu yameandikwa kwa uongozi wa Mungu na yanafaa katika kumfundisha ukweli, kuonya, kusahihisha makosa na kuwaongoza watu waishi maisha adili. Biblia inaanza kusema kitabu hiki kimevuviwa na Roho wa Mungu. Mungu mwenyewe amekuwa kama kiongozi katika uandishi wa haya maneno matakatifu. Maandiko yote matakatifu yameandikwa kwa uongozi wa Mungu, sio kwa uongozi wa binadamu. Kuna watu wengi ambao wamekuwa wenye kupambana na hiyo neno, sababu wao wanakuwa wenye kuzani Biblia tu ni kitabu ambacho kama kinakuwa kama kile cha historia, lakini mimi nitaweza nikakwambia Biblia, kitabu ambacho ni neno la Mungu, kimevuviwa na Roho Mtakatifu, kimevuviwa na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu ndiye aliongoza hao waandishi karibu 40 ili wapate kuandika maneno yale matakatifu. Tukisoma Isaya sura yake ile ya 42, Esaïe chapitre 42 verset 9 à 10, 42 verset 9 à 10 inasema, tazama mambo niliyotabiri yametukia, na sasa natangaza mambo mapya na kueleza hayo kabla hayajatukia. Hayajafanya nini? Hayajatukia. Mwimbieni Mwenyezi Mungu wimbo mpya, dunia yote iimbe sifa zake, bahari na vyote vilivyomo, nchi za mbali na wakazi wake. Nitarejelea, tazama mambo niliyotabiri yametukia, na sasa natangaza mambo mapya na kueleza haya kabla hayajatukia. Mwimbieni Mwenyezi Mungu wimbo mpya, dunia yote iimbe sifa zake, bahari na vyote vilivyomo, nchi za mbali na wakazi wake. Sasa tuende tukaamini kuwa yameweza akatoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akisema katika kile kitabu ambacho ni cha Isaya, yeye akiwa kama muumba wa mbingu na dunia, anasema imbeni, pazeni sauti ili mpate kumwimbia yeye Mwenyezi Mungu wimbo mpya. Dunia yote iimbe sifa zake, bahari na vyote vilivyomo, nchi za mbali na wakazi wake. Mambo yote yanakuwa yenye kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yaani huu unakuwa ni ujumbe ambao unatoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ili yaje kwetu sisi binadamu, sisi viumbe vyake. Je, Biblia sio mawazo ya binadamu? Je, Biblia twende tukazingatie basi. Biblia sio mawazo ya binadamu. Tukisoma kile ambacho ni kitabu ambacho ni cha Watesalonika wa kwanza, Watesalonika wa kwanza sura yake ile ya pili, sura yake ya pili kuanza fungu lile ambalo ni la tatu. Jambo tunalosisitiza kwenu si jambo linalotegemea uongo au nia mbaya, wala hatupendi kumdanganya mtu yeyote. Wala wanasema jambo ambalo tunakuwa ni lenye kuwaambia na kuwakazia ninyi, silo jambo la kujitegemea, silo jambo ambalo ni la uongo, ni jambo ambalo ni la kweli, sio mawazo ya binadamu, sababu binadamu hau mkamilifu hata katika mambo yake. Ndio maana mambo haya ambayo tunaweza tukawaambia sio mambo yetu wenyewe, Ni mambo ambayo tumetumiwa sisi wenyewe. Basi nadhani haya mafundisho yatakuwa ni muhimu kwako na atakuwa yenye kukufundisha tena mengi zaidi. Biblia inapaswa kupunguziwa lolote? Tukisoma kile ambacho ni kitabu cha Mithali, Proverbe et le livre de Proverbe, Proverbe chapitre 30, Proverbe 30, alors là, Proverbe 30, verset 5 et 6, verset 5 en 6, maana yote ya Mungu ni ya kuaminika, yeye ni ngao yao wote wanaomkimbilia. Usiongeze neno katika maneno yake, asije akakukemea nawe ukaonekana mwongo. Yaani katika Biblia hamuna lolote ambalo linaweza likaongozwa kama neno, kama commentaire. Jamais n'ajoutez rien dans la Bible. Maneno yote ya Mungu ni ya kuaminika. Ce n'est pas des choses qu'on doit prendre à la légère. Ce sont des choses auxquelles on doit croire et on ne peut ajouter de rien dans le livre, dans la Bible de Dieu. Le livre de Luc. Le livre de Luc, chapitre 24, verset 26, 27. Yesu na mitume walisoma Biblia. Twende tukaone kama Biblia ilisomewa hata na Yesu mwenyewe ambaye tunakuwa mwenye kuamini katika maisha yetu. Kitabu kile ambacho ni cha Luka. Kitabu cha Luka sura yake Luka sura yake ile ya 20. Luka sura yake ya 24. Luka sura yake ya 24 kwa fungu lile ambalo ni la 26. 26 mpaka ile 27. Je, haikumpasa Kristo kuteswa na hivyo aingie katika utukufu wake? Akawafafanulia mambo yote yaliyomhusu yeye katika maandiko matakatifu kuanzia Musa hadi manabii wote. Tusome tena lile fungu la 44, 44, verset 44, 44 jusqu'à 45. Inasema, halafu akawaambia, hii ndiyo maana ya maneno niliyowaambia nilipokuwa pamoja nanyi, kwamba ilikuwa lazima kukamilisha yote yaliyoandikwa juu yangu katika sheria ya Musa na katika vitabu vya manabii na katika kitabu cha Zaburi. 45. Kisha akaziangazia akili zao ili wapate kuelewa maandiko matakatifu. Voilà. Yaani Kristo mwenyewe alikuwa amenenwa na manabii, alikuwa amenenwa na Musa katika Agano la Kale. Manabii kama Isaya walikuwa wamemzungumzia, na alionyesha wanafunzi wake sherti maneno yale yaweze yakatimika, yaweze yakatimilika namna yalivyoandikwa. Yote ambayo yanamuhusu yeye yote yaweze yakatimilika. Ni hivi, Biblia haisomwe tu kwa karne zetu, bali ilisomwa pia na Yesu Kristo pamoja na wanafunzi wake. Agano la Kale sio kwa Waisraeli tu. Tusome. Je, Agano la Kale sio kwa Waisraeli tu?
Tukisoma kile kitabu ambacho ni cha Warumi, Warumi sura yake ile ya 15. Warumi sura yake ile ya 15 fungu lile la 4. Je, kitabu cha Agano la Kale si cha Waisraeli tu, bali tuone kama Biblia inasema nini. Maana yote yaliyoandikwa yameandikwa kwa ajili ya kutufundisha sisi, ili kutokana na saburi na faraja tupewayo na hayo maandiko matakatifu tupate kuwa na matumaini. Asante. Agano la Kale sio kwa Waisraeli tu. Sababu gani? Biblia yenyewe inaenda kutushuhudia kuwa maneno haya yote ambayo yameandikwa ndani ya Biblia yatakuwa ni yenye kutufundisha, yenye kutuongoza na kutufariji katika mambo yote, ili tupate kuwa na matumaini kama walivyoahidi Waisraeli. Hizo ahadi mbalimbali pia ni za kwetu. Yaani hatuna lolote mali, hatuna lolote ambalo tunaweza tukasema hili tu ni kwa wanani, Waisraeli peke yake. Je, napaswa neno lolote hata kama ni baya silipendi? Kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia kitatufunza mengi zaidi. Kitabu cha Yeremia katika Biblia, usiwe na mambo ambayo utakuwa yenye kukataa, usiwe na mambo ambayo utakuwa mwenye kudharau, sababu yote yameandikwa ili tupate kufunzwa nayo. Kitabu cha Yeremia sura yake ile 42 fungu lile la 6 linaenda kusema nini? Fungu la 6 linasema, iwe ni jambo la kupendeza au la, sisi tutaitii sauti ya Mwenyezi Mungu, Mungu wetu ambaye tunakutuma kwake ili tufanikiwe tutakapomtii Mwenyezi Mungu, Mungu wetu. Aha. Tupende maneno ndani ya Biblia, tuyachukie yote, tutaweza tukayatii, sababu yeye ni Mungu wetu. Yote ambayo atatuambia tutayatii, sababu yeye hatatupatia yaliyo mabaya. Yote yaliyo ndani ya Biblia yanakuwa ni ukweli ulio kamili, ukweli ambao unafaa kwetu sisi. Hatutapinga hata mmoja hata katika mambo haya yote. Ukisoma kile kitabu cha Wafalme sura yake ya kwanza, Wafalme wa kwanza sura yake ile ya 40. Kitabu cha Wafalme wa kwanza, Wafalme wa kwanza sura lile ambalo ni 20. Basi tuangalie kama Mwenyezi Mungu alikuwa katika Biblia tunapata mfano gani? Mfano wa nani ambaye pia atakuwa ni mwenye kuzingatia katika kutii maneno haya. Kwanza fungu lile la 35 kuendelea. Wakati nabii anaenda kumlaani Ahabu kwa amri ya Mwenyezi Mungu, mmojawapo wa wanafunzi wa manabii akamwambia mwenzake, nipige tafadhali, lakini mwenzake akakataa kumpiga. Naye akamwambia, kwa kuwa umekataa kutii amri ya Mwenyezi Mungu, basi mara tu utakapoachana nami simba atakuua. Na kweli mara tu alipoachana naye akakutana na simba akamuua. Unaona, wakati Mungu amekwisha kupatia amri fulani, oda fulani, Lazima sherti upate kuyazingatia na kuyafuata, sababu hii itakuwa ni moja wapo ya majifunzo yako, itakuwa yenye kukuongoza katika maisha yako. Endapo utaenda pembeni, utakuwa umekosea hizo amri na kufa utakuwa umejiletea. Ninawezaje kusoma Biblia na kuielewa? Kitabu kile cha Isaya kitenda kutuambia. Kitabu cha Isaya, nitawezaje kuelewa Biblia na kuisoma? Kitabu cha Isaya sura yake ile ya 28, 28 kwa fungu lile ambalo ni la ngapi? Kwa fungu lile ambalo ni la 10. Isaya 28 verset 10 inasema, anatufundisha kama watoto wadogo, sheria baada ya sheria, mstari baada ya mstari, mara hiki mara kile. Fungu lile ambalo ni la 13 anasema, kwa hiyo kwao neno la Mwenyezi Mungu litakuwa tu sheria sheria, mstari mstari, mara hiki mara kile. Nao watalazimika kukimbia, lakini wataanguka nyuma, watavunjika, watanaswa na kutekwa. Wakati unapotaka usome Biblia, kamata mstari juu ya mstari, soma tangu mwanzo. Hapo mwanzo Mungu kaiumba mbingu na dunia. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Hapo mwanzo. Aha. Unashuka mstari baada ya mstari. Hapo ndipo unaweza ukaelewa. Siku ya kwanza ya juma aliumba nuru. Siku ya kwanza aliumba nuru. Siku ya pili akaumba anga. Siku ya tatu akaumba mimea. Na hapo utaenda kuelewa, kumbe Mwenyezi Mungu anakuwa ni mwenye kutufunza namna gani tunaweza tukaisoma. Yaani anakuwa ni mwenye kufundisha Wanaisraeli amri juu ya amri, ambao wewe mwenyewe unaweza ukaelewa. Kama Biblia ni moja, kwa nini kuna madhehebu mengi? Sasa kama Biblia iko molea, message iko moya, pourquoi t'as des religions? Pourquoi? Timothée, 2 Timothée, chapitre 4. Timotheo wa pili sura ile ya 4 fungu la pili mpaka lile la 4. Anasema, hubiri huu ujumbe, sisitiza kuutangaza, iwe ni wakati wa kufaa au wakati usiofaa. Karipia, onya na himiza watu, ukiwafundisha kwa uvumilivu wote. Utakuja wakati ambapo watu hawatasikiliza mafundisho ya kweli, ila watafuata tamaa zao wenyewe na kujikusanyia walimu tele watakaowaambia mambo yale tu ambayo masikio yao yako tayari kusikia. Watakataa kusikia ukweli, watageukia hadithi za uongo. Voilà. Nous sommes appelés à servir, à propager la parole de l'Éternel. Yani Biblia tunapaswa kuipeleka huku na huku ili tupate kufunzwa mengi zaidi. Wakati unapoona watu makanisa hapa na hapa, Wengine wametamani tu kuambiwa mtabarikiwa, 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 muje. Wengine wanawaombea, muje tutaombea kitu fulani mtakipata, muje tuna Yesu Kristo ambaye anajibu kwa maombi yenu, muje, muje, muje. Kila mtu anaalikwa na kila mtu anaenda kule ambapo ameona, acha mwenyewe nifanye nini, nende hapa. I vrai. Wanaendea kule, kila mtu mahali sikio lake tu limekuwa, umesema napaswa kusikiliza huyu kama atasema nini. Huyu amekuwa ni mwenye kuniombea baraka, huyu amekuwa ni... Na watu wengi sababu wa kupenda miujiza wataweza kuwafuata. Ndio maana wanatuita sisi wahubiri tuweze tukatangaza neno. Sisi ambao tumefahamu neno tuweze tukalitangaza kwa kila mtu, kwa wakati unaofaa na kwa wakati usiofaa. Tupate kutangaza ili wale ambao watakuwa wenye kukubali hiyo neno wapate kulifuata. Yaani katika Biblia kupitia maandiko watu wengi watadanganywa. Watu watadanganywa. Biblia ndicho kipimo cha hukumu. Twende tuangalie kipimo cha hukumu. Kitabu kile ambacho ni cha Yohana, Yohana sura yake ile ambayo ni 12, Yohana 12, Jean 12, verset 47 à 48. 47 à 48 anasema, anayeyasikia maneno yangu lakini hayashiki, mimi sitamhukumu, maana sikuja kuhukumu ulimwengu bali kuokoa. Asiyeyashika maneno yangu anaye wa kumhukumu. Neno lile nililosema ni hakimu wake siku ya mwisho. C'est à partir de ce que tu as écouté de la parole de l'Éternel qui sera utilisé pour vous, pour votre jugement. Yale yote ambayo umekwisha kuyasikia, namna Kristo anavyosema, yote ambayo nimekwisha kuwaambia, yote ambayo mmekwisha kuyasikia, uyashike, usipoyashika ça te voit. Mais yale ambayo uliyasikia na yale ambayo unayafahamu kutoka ndani ya Biblia ndicho ambacho kitatumiwa ili upate hukumu. Uliposikia hii ulifanya nini? Uliendaje? Biblia inakuwa yenye kutueleza. Sasa mamlaka ya Biblia ni nini? Kunipa chakula cha kweli. Yohana sura yake ile ya 17 fungu la 7. Yohana 17, Yohana 17 fungu la 17 linasema nini? 17 linasema, waweke wakfu katika ukweli, neno lako ni kweli. Mamlaka ya Biblia wanatuambia waweke wakfu katika ukweli, maana Biblia yako, neno lako ni kweli. Yaani kunipa chakula cha kweli. Watakase kwa kweli, maana neno lako ndilo kweli. Yaani Biblia inakuwa na umuhimu wa kunitakasa, kunibadilisha na kuniumba upya. Kitabu cha Matendo yanakuwa ni yenye kunibadilisha na yenye kuniumba upya. Kitabu kile ambacho ni cha Matendo ya Mitume sura yake ile ya 24. 24, Actes des Apôtres, chapitre 24, verset 14 et 16. 14 et 14 et 16. 14 dit ceci: Ninachokubali mbele yako ni hiki. Mimi ninamwabudu Mungu wa wazee wetu, nikiishi kufuatana na njia ile ambayo wao wanaiitia chama cha uzushi. Ninaamini mambo yote yaliyoandikwa katika vitabu vya sheria na manabii. Fungu lile la 17 linasema, 16 samahani, linasema, kwa hiyo ninajitahidi daima kuwa na dhamiri njema mbele ya Mungu na mbele ya watu. Kupitia maandiko haya nitakuwa mtu mwenye kubadilisha tabia zangu. Nitabadilisha mambo yangu yote ambayo nilikuwa nikiyatenda na nikaanza upya. Yaani hayo yanakuwa ni yenye kunibadilisha na yenye kuniumba upya. Mamlaka ya Biblia ni ndani yake. Yaani ndani yake kuna uzima wa milele na pumzi ya Mungu. Biblia imevuviwa kwa neno, kwa Roho Mtakatifu, kwa mwongozi ya Mungu, ili kunifundisha, kuniongoza, kunifariji na kunitia katika njia iliyo sawa ili nipate uzima wa milele. Tukisoma kitabu cha Timotheo wa pili sura lile la 3 fungu la 16 mpaka lile la 17 utapata maneno mazuri matamu. Ikiwa yenye kuongozwa na imevuviwa na Roho Mtakatifu, yenye kuwa na pumzi ya Mungu, inafaa kwa mafundisho, kwa kuonya na kwa kufanya nini? Kwa kuongoza, kunifundisha na kukaripia kosa, kunionyesha mahali palipokosa ili nipate kutubu na nipate uzima wa milele. Hii inakuwa ni yenye kuniokoa kutoka katika dhambi. Biblia inakuwa yenye kuniokoa ili nipate kutoka katika dhambi. Kitabu cha Zaburi, Zaburi sura yake ile ya Zaburi 100, Zaburi 100, Zaburi 119, Psaume 119 verset 11, Psaume 119 verset 11 inaenda kusema, nimeshika neno lako moyoni mwangu, nisije nikakukosea. Neno hili linakuwa ni lenye kuniongoza, na wakati nimelishika sitaingia tena ndani ya dhambi. Basi hao wote ambao wamekuwa ni wenye kukubali neno hili, kama huyu Sam alivyokuwa amekubali hiyo neno na akabadilika na akawa mtu mzuri na akasoma Biblia, na huyo atapata uzima milele. Watu ambao walikuwa wenye kusema mtu akifa hatafufuliwa tena, tumaini lipo. Watu wengi wamejua wakati waliposoma Biblia kuwa Kristo alikuja na yeye atakuwa na mamlaka ya kufufua wale watu, tuonane nao mbinguni. Maisha yao yalienda kubadilishwa na kuwekwa huru katika umilele. Na je, maandiko matakatifu ina umuhimu gani katika maisha yako? Ndugu yangu, usikuwe mwenye kupuuzia maneno haya.
bali uyashike na atakuongoza na atakusaidia katika maisha yako yote kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Mwenyezi Mungu hataweza akatuacha tupate kuangamia katika dunia hii, bali tutakuwa watu wenye kufuata na kuyazingatia maneno haya yawe yenye kutuongoza katika maisha yetu. Yaani tusije tukapuuzia neno la Mungu. Najua mimi na wewe tutazingatia maneno yawe yetu, yawe ujumbe kwetu kutoka mbinguni, na Mungu hatakosa kutubariki kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Tutaingia katika maombi. Asante Baba, sababu umetuongoza hadi tumeweza tukasoma hiyo neno, na hii neno ipate kuwa taa katika maisha yetu na iwe yenye kutuongoza. Pahali ambapo palipo taa hatutaweza tukaanguka, sababu unakuwa pamoja na sisi. Uwepo wako endelee kuwa pamoja nasi na upate kutubariki katika njia zote, utulinde siku zote za maisha yetu. Tupatie bahati hiyo ya kufika katika ufalme wako kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Il est le Dieu que nous devons tous adorer. Il est le roi qui mérite toutes nos louanges. Il est le Dieu que nous devons tous adorer. Il est le roi qui mérite toutes nos louanges. Il est le Dieu que nous devons tous adorer. Il est le roi qui mérite toutes nos louanges. Gloire et honneur. Gloire et honneur te soient rendus, car tu es le Dieu d'amour.
Les dieux d'amour,
Te soient rendus, car tu es le Dieu d'amour.
te soient rendus.
Te soient rendus, car tu es le Dieu d'amour.
Les dieux d'amour,
Te soient rendus, car tu es le Dieu d'amour.
gloire,
Gloire et honneur. Gloire et honneur te soient rendus, car tu es le Dieu d'amour.
te soient rendus. Les dieux d'amour,
Te soient rendus, car tu es le Dieu d'amour.
te soient rendus.
Te soient rendus, car tu es le Dieu d'amour.
Le Dieu d'amour,
Te soient rendus, car tu es le Dieu d'amour.
Te soit
Te soit